Leo tunaanza kwa kusema kwamba usiwachokoze walio na Mungu kwa sababu wamebarikiwa na Mungu, wakitupwa jangwani wateseke wafe, kuigeuza kuwa bustani. Sasa hayo sio maneno yangu ambayo nimeyatengeneza mimi, bali ni maneno ambayo nimeyakoti kutoka kwa jamaa ambaye amefanya vizuri kwa muda mrefu sana katika tasnia ya muziki wa Injili Tanzania. Ni jamaa ambaye ana historia fulani iliyoanzia kwa mzazi wake, especially babake. Kwa mara ya kwanza hakupenda kabisa kuona kijana wake huyu anafanya muziki, kwa sababu aliamini vijana wengi wanaofanya muziki wa kuimbaimba ni wavivu, na yeye hitaji lake na kiu yake kubwa alikuwa akitaka kumuona mwanae huyo kijana wake akiwa mfugaji kama sio mkulima, kitu ambacho kikaleta mkinzano mkubwa kati yake yeye kijana pamoja na babake. Kumbuka tunamzungumzia kijana ambaye hakupata hata fursa ya kuweza kwenda kupata elimu kubwa, ila ndoto yake kubwa aliamini kwamba tusu la maisha yake yapo katika muziki. Namzungumzia Ambwene Mwasongwe, zao kutoka Mbeya, ambaye akiimba kama sio kutikisa kichwa basi utafurahi. Napozungumzia ubora na uzuri wa sauti yake, mfano wake ni huu hapa. Hebu sikiliza kwanza.
Usiwachokoze walio na Mungu, wamebarikiwa na Mungu. Wakitupwa jangwani wateseke wafe, huligeuza bustani. Tulikula mtama kwa maji, tukanawili kuliko wao, hatukupambwa kama wao, tukapendeza zaidi yao.
Kuliko wao zama wao
Walitubadilisha majina, hawakubadili hatima.
majina
Walipotutupa shimoni, tukaibukia ikulu. Kule walikotusukumia, ndiko Mungu hupumzikia. Walidhani wanatukimbiza, kumbe wanatusindikiza.
kumbe wanatusindikiza.
Yeah.
Basi kama vipi, karibu pia nao tusindikize kuweza kusikia kile ambacho tunaongea mimi na Ambwene Mwasongwe.
Naam, naam.
Mwasongwe manake nini?
Sasa Mwasongwe kidogo changamoto. Kuna matunda yanaitwa songwe, yanaitwa songwa au songwe.
Songwe.
Kwa hiyo lakini pia kuna miji Mbeya inaitwa Songwe. Unajua mara nyingi hizi mwa zimebebwa kama kiutani utani.
Yes. Identity ya Mbeya.
Kwa hiyo kuta mtu anaitwa Mwanguku, yani maana yake ni nguku ni kuku.
Mwakiposa. Yes.
Kiposa ni kile kimbegu cha mchikichi. Kwa hiyo mwa nyingi ukizifuatilia ni kama za utani fulani, lakini ndio majina yetu na ndio asili yetu.
Okay. Kwa nini waimba gospel wengi sana wanatoka Mbeya?
Hata historia ya dini, kwa mfano tukisema wokovu au ulokole ulivyoingia Tanzania, una historia ya mkoa wa Mbeya.
Yes.
Nafikiri Mbeya na Bukoba, lakini Mbeya ndio mama wa Injili au wa dini Tanzania kihistoria. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni zao ambalo limekuja kutuzaa hadi sisi mpaka leo tumekuwa wengi.
Leo hii tunaona Mbeya kuna kundi kubwa sana la waimba gospel.
Naam.
Mzazi alikuwa hataki kabisa ufanye gospel Ambwene, na alikuwa hataki kabisa uimbe.
Yeah.
Wewe ni kijana ambaye umeokoka, na miongoni mwa vitu vya katika tunafundishwa katika wokovu kuwatii wazazi wako, mtii babako, mtii mamako.
Yeah. Mama, yeah.
Wai wewe umeokoka alafu hukutaka kumtii baba vile ambavyo anapotaka, kwamba usifanye mziki, kachunge ng'ombe, usifanye mziki, nenda kalime.
Kwangu lilikuwa ni jaribu, lakini namshukuru Mungu nilishinda. Nilifanikiwa kutii, lakini nilikuwa napata nafasi ya kukaa na kujadiliana na mzee. Baadaye nilipokuja kuelewa maono yake ni nini, nikaona ni kama wote tuna nia njema. Baba ana nia njema ya mtoto afanikiwe, mtoto anaamini atafanikiwa kwa njia ambayo baba haiamini. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la mzazi na mtoto kuelewana. Lakini mwanzoni kweli mimi nilivyomaliza darasa la saba, labda nianzie mbali kidogo, nilikuwa na uwezo mzuri darasani.
Yes.
Nakumbuka mara ya mwisho amekuja mwalimu mkuu kabla hata matokeo ya darasa la saba hayajatoka, anamwambia nakuomba fanya vyovyote huyu mtoto aendelee na kusoma sekondari.
Endelee kusoma. Yes.
Mzee ndio kwanza alishafilisika, sasa ameanza kurecover uchumi wake, ana ng'ombe mmoja. Kwa ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini baada ya kuendelea, ile nimemaliza la saba tu, Kitu cha kuimba kilikuwepo, lakini kikanyanyuka kwa nguvu zaidi. Nikaunda kabendi kangu ka watu kama watatu wanne. Sasa hapo mzee ndio naliona tunapishana. Na bahati mbaya kulikuwa na mgogoro kipindi hicho. Pia nilikuwa na kipaji cha kucheza mpira nikiwa mdogo sana.
Kuna upiga pia.
Kwa hiyo alivyoona huyu jamaa shule hataweza kuendelea, lakini aliwahi kunichungulia siku moja akaona nina kipaji. Kasoro tu nilikuwa na kamwili fulani ambako yaani kwa mpira ukiambiwa anacheza mpira huwezi hata ukaamini.
Hakika urafiki yani.
Kwa hiyo kumbe yeye kwenye mawazo yake anawaza labda nimpeleke JKT nini.
Yeah, sure.
Sasa akaona huyu jamaa ameanza mambo ya magitaa ndio kabisa. Na kipindi hicho wapiga magitaa wengi na waimbaji wengi walikuwa na sifa kwamba hawalimi, ni wavivu, ni watu wasiotaka kufanya kazi nyumbani, ni watoro, wazurulaji.
Tunampoteza.
Kwa hiyo mzee hakutaka kabisa. Lakini nilivyoenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, akaanza kuona ngoja ajaribu kukaa na mimi na tujadiliane. Kwa nilikuwa najitahidi kumtii, lakini wakati tunajadiliana. Baadaye akaja kugundua kwamba nina maono fulani. Baada ya kumwambia kwamba mzee, mimi naamini nitatoka hapa kwenye kipaji, na kupitia kipaji nitakuja kusoma na nitasomesha na hata nyinyi nitawasaidia. Basi kabaki, unajua wazazi ni wazazi, nao huwa wanatafakari.
Yeah, sure.
Akaanza kuniruhusu lakini kwa mbinde kidogo. Baadaye kaenda nikahamia Dar es Salaam, na leo nafikiri ni moja ya vijana ambao anajivunia kabisa.
Anajivunia. Mko ngapi huko?
Sisi tuko wanne, tulikuwa watano, mmoja aliondoka, sasa tumebaki wanne.
Na ndo peke yako ambao unafanya gospel?
Yeah, kwa kuimba maana yake ni mimi peke yangu.
Okay, wengine wanafanya huduma zingine.
Wengine ni dada zangu wakubwa wawili walishaolewa huko, wanahudumia waume zao.
Yeah, sure.
Na bwana mdogo yeye yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi yuko mwaka wa kwanza.
Okay.
Namuona kama anafuata nyayo japokuwa anajificha ficha, kwa hiyo na mimi nimemwacha kwanza.
Anakuja kama anakataa, vijana wanasema hivyo.
Kama anatamani lakini bado nasubiri mpaka nije niione kwa dhahiri zaidi.
Safi. Hapa ndo tumeanza kwa style yapo ya kwangu mimi Edo Fabian, leo mcheza kwao pamoja na Ambwene Mwasongwe. Ni kolabo moja nzuri ambayo tuna collaborate kwa pamoja, ni kupiga story, kuzungumza vitu vingi ambavyo naamini vitakujenga, vitakufurahisha na pia vitakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo tunaamini itakuwa ni bora zaidi. Inawezekana unatuangalia ukiwa umekata tamaa, ila kupitia show hii, kupitia maneno ya Ambwene utakuwa mpya. Yawezekana huna furaha, amini kwamba unaweza kuwa na furaha kupitia sisi. Karibu share na sisi chochote ambacho unaona kinafaa kuja kwetu. Unaona namba yetu chini ya televisheni yako hapo, ujumbe mfupi wa maneno, lakini tupo kwa Instagram, tupo kwa Facebook, tupo kwa Twitter as Mcheza Kwao Show. Ukijaribu kuangalia njia ulizopita Ambwene, magumu, marahisi, marefu, mafupi, yanakufanya umjibu jibu gani kijana ambaye anakujia sasa hivi na kukuambia hey bro, mimi nataka nifanye mziki?
Jibu langu kubwa litakuwa ni nidhamu tu, kwamba kama umeamua kufanya hii kazi basi zingatia nidhamu ya kazi yenyewe, kwa sababu huu unaitwa ni mziki wa Injili, una miiko yake, una maadili yake, una tabia zake, una maisha yake, na hayo ndio yanayotengeneza hiyo nidhamu nzima.
Okay. Yes.
Kwa hiyo kama mtu anataka kufanikiwa akizingatia, naamini atatoka. Na mojawapo ya nidhamu ndio kama yale tuliyoongea. Mimi nilikuwa najaribu la kutii mzazi, nitakuwa ni maintain hiyo, ni mtii mzazi, lakini niendeleze kile nilicho nacho mpaka atakapokuja kuelewa. Hasa kwenye kizazi hiki ambacho tumekuwa na waimba injili ambao sauti nzuri, maneno ya injili, lakini ukiwaangalia tu hata kwa muonekano kidogo unaleta utata.
Yaani utata vipi?
Yani ukimfungia chumbani ukasikia sauti yake na maneno anayoimba unasema huyu ni mwimbaji wa injili, yeah.
Unasema yes, lakini akitoka nje ukimwona muonekano.
Lakini akitokeza ukamuona muonekano wake, alivyonyoa, alivyovaa, anavyoongea, anavyotembea, kidogo inaanza kuleta utata kidogo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ambayo unataka kuniambia unapingana sana na vijana ambao wanafanya injili kwa sasa hivi.
Sipingani na yote, ila kuna baadhi ya vitu tunataka kuviiga ambavyo hata kwa maadili yetu tu ya kawaida haviruhusu.
Okay.
Huwa napendaga kusema mara nyingi, ukiona kile ambacho huwezi ukakivaa kule unakoenda kuoa, maana yake hata madhabahuni hutakiwi kukivaa.
Yes. Kukivaa pia. Okay.
Yaani wewe leo Fabian ukitaka kwenda kuoa, najua kuna namna utataka kichwa chako unyoeje, uvaeje.
Yes, nitajiweka sawa nini?
Sasa vile unavyoweza kujiweka unavyoenda ukweni, basi nidhamu ya madhabahu inatakiwa iwe zaidi ya hapo.
Yeah, sure. Hata madhabahuni pia ujiweke vile vile.
Sasa ikiwa tofauti, tunaanza kujiuliza maswali mengi.
Neema uliopewa na Mungu unaitumiaje?
Neema niliyopewa na Mungu, namshukuru Mungu. Neema yenyewe ina tabia ya kumfundisha mtu namna ya kuitumia. Kwa hiyo
Wewe unaitumiaje?
Naitumia katika kumtumikia Mungu zaidi, na katika kumtumikia Mungu nafikiri Mungu ananisaidia kuitumia na yenyewe inanipa faida kwenye maisha yangu.
Okay. Hivi huwa inaleta hisia gani pale unapoamini kwamba una kipaji, una uwezo, lakini kipaji chako hakikupi faida yoyote ya wewe kuweza kumove kutoka pale kwenda sehemu nyingine ambayo ni bora zaidi?
Kwa taratibu ya kipaji au hata kwenye maandiko Biblia inazungumza nasema kipawa ni kitu cha thamani, kinamfanikisha mtu kila aendako au kila ageukapo.
Yes.
Sasa ukiona una kipawa, una kipaji alafu hakikufanikishi kila unakokwenda, unakogeukia au kwa kile unachokifanya, maana yake kuna mahali fulani hapako sawa. Kwa vyovyote vile utapata hisia ambazo sio nzuri, na utapata kujua kwamba yawezekana kuna mahali unakosa.
Yes.
Na of course lazima utajua tu kuna eneo fulani nimeshindwa kulitumia vizuri. Ndio maana ni vizuri zaidi kwa mtu yote mwenye kipawa kuwa na maono na malengo ya mbali na ya muda mfupi, ili aweze kuona anakoenda na kipawa chake, kesho atakuwa nani, atakuwa na faida gani na atazimanage vipi.
Okay. Mfupi, yeah, sure. Yeah.
Asipoona hivyo vitu, ndio tunaona misiba mingi ya vipawa. Mtu amefika kwenye, ndio anaanza mwanzo wa mafanikio yake, alafu unaanza kusikia kaangukia kwenye hili, kaangukia kwenye hili, wengine unasikia mpaka ameingia kwenye ulevi na vitu vingine vibaya, kwa sababu anakuwa hakuwa na malengo au maono ya mbali. Kwa hiyo akashtukizwa na mafanikio yakamshusha chini.
Safi. Mimi naamini kwenye kila kitu, hata kuwe na listi ya watu 100, listi ya watu 1000, ila yule wa 1001 atakayeongezeka, naamini kwamba kuna kitu anaenda kukiongeza katika ile field ambayo yeye jamii amekwenda kuingia.
Kabisa.
Unadhani nikikuuliza kwamba umeongeza nini au umebadilisha nini katika muziki wa Injili Tanzania toka ulipoingia zaidi ya miaka 20 iliyopita, leo unaweza kumuelezea Ambwene nini kabadilisha katika muziki wa Injili Tanzania?
Siamini kama nimebadilisha sana kwa maana ya nisionekane ninajivuna kwenye baadhi ya vitu, lakini naamini kuna mchango mkubwa wa Ambwene.
Yes.
Leo ukiongea jina Ambwene Mwasongwe, kuna mamia na maelfu kama sio mamilioni ya watu ambao maisha yao yamebadilika. Hiyo ni achievement kubwa sana ambayo yawezekana bila Ambwene wangehudumiwa na mtu mwingine, lakini yawezekana isingekuwa kama ambavyo Ambwene na neema ambayo Mungu amempa ameweza kuhudumia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hiyo kwangu ni kitu ambacho naona ni contribution kubwa sana kwenye muziki wa Injili, kuanzia watu ambao wamekuwa inspired, watu ambao wametamani kusogea hatua moja mbele, waliopona, waliookoka, waliobadilika maisha yao.
Yeah.
Hiyo ni contribution kubwa sana, na kila ninapogeuka na kuangalia nyuma naona hayo ni mafanikio makubwa kuliko hata ya vitu nilivyovipata.
Ambwene bwana, ngoma zako ambazo mara nyingi sana umekuwa ukiziandika, ngoma zako ambazo mara nyingi sana umekuwa ukizitoa, zimekuwa ni nyimbo fulani hivi ambazo zina inspire watu, zinawapa watu tumaini jipya kwa wale ambao walopoteza tumaini. Hivi hizi nyimbo waga unaziandika katika mazingira gani?
Kwanza labda niseme mimi wito wangu mkubwa huko kwa ajili ya kufariji watu, na nashukuru kwamba moja ya feedback unayonipa kwamba zina inspire.
Yeah.
Kwa hiyo inspiration ni moja ya kitu cha Kwa hiyo huwa nazingatia sana hilo eneo, lakini mazingira mengi ambayo yananifanya kuandika hizi nyimbo ni ama yale ninayopitia ama ninayoona watu wengine wanapitia au kile ninachojifunza kupitia maandiko na maneno ya Mungu.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Jumla ya hayo yote yananipa wigo mpana wa nini niandike na kwa ajili ya kuwafikia watu wa aina gani. Na nashukuru Mungu kila ninapokuwa naachia wimbo lazima nipate feedback za watu ambao walivunjika moyo kabisa, wameinuka na wanasonga mbele. Kwa hiyo hiyo kitu kwangu ni kitu kizuri.
Ndio swali pia nataka nikuulize, hivi kuna shuhuda yote ambayo unakumbuka, shuhuda ya kipekee ya mtu ambaye anakuambia ulisikia Bwana Ambwene, mi baada ya kusikia ule wimbo wako aisee, ilikuwa 1 2 3. Kuna shuhuda gani ya kipekee unayoikumbuka Ambwene?
Kwa kweli nina shuhuda nyingi sana, lakini ngoja nianze na shuhuda ambazo nyingine zilirudi tena kama nyimbo.
Yes.
Wimbo wa Misuli ya Imani ambao unamuelezea mama aliyekuwa na watoto 7 wa kiume afu wakapata ajali wakafa wote siku moja. Chanzo cha kupata huo ushuhuda ilikuwa ni wimbo wa Majaribu ni Mtaji wa albamu ya kwanza.
Yeah.
Huyu mama baada ya kufiwa aliacha kabisa kwenda kanisani na alifika mahali alikuwa hamuelewi tena Mungu. Kwa hiyo wachungaji walikuwa wanaenda wanamtia moyo, wanasema kama huyo ndio Mungu mnayosema ni Mungu, haiwezekani. Mungu gani achukue watoto wangu
Yeah.
kwangu peke yangu?
Lakini baada ya miaka kadhaa alipokuja kusikia majaribu ni mtaji wa kuongeza imani, akajisemea moyoni kwamba Mungu ameniamini. Na hata ukifuatilia wimbo na maneno hayo ya Mungu ameniamini.
Na tutausikia kidogo kidogo.
Yeah. Sema Mungu ameniamini, ndio maana aliona ninaweza nikafiwa na watoto 7 na bado nikaendelea kuishi na bado nikaendelea mbele. Kwa hiyo huo wimbo ukamnyanyua na kuanza kwenda kanisani. Kwa siku ilikuwa 2006 ninapoenda kwenye eneo la kwao huyo mama, mchungaji aliyekuwa anahubiri kwenye hiyo semina akanipa huu ushuhuda kwamba kuna mama wa hivi na hivi, wimbo wako Majaribu ni Mtaji ndio ulio muinua. Kwa hiyo kwa ufupi huo ni ushuhuda wangu wa kwanza mkubwa ambao ulinishawishi kwenye albamu ya tatu ya Misuli ya Imani niite hadi Misuli ya Imani kwa kumuimba huyu mama na ushuhuda wake huo. Lakini mtu mwingine ambaye na ushuhuda nyimbo ilimtia moyo pia ni mtu ambaye alikuwa amesafiri, alikuwa ametoka Dar es Salaam anataka akatumbukize gari ni mto gani, Ruvu pale darajani.
Wami au wapi? Ruvu, yeah. Yes.
Sasa akiwa amefika Ubungo akapata kama breakdown kidogo, na alikuwa mambo ya mahusiano haya, sijui alisalitiwa. Sasa kipindi hicho zamani kuna wale wauza CD wanapita, akaanza kusikia dunia nitapita, huo Majaribu ni Mtaji tena, ikamfanya awe anasikiliza, lakini huko anaendelea na mambo yake.
Yes, walikuwa wanapita barabarani.
Baadaye akanunua kale katepu akakaweka, lakini anaenda kujiua.
Yeah.
Akiwa anaendesha gari, hiyo ni kitu alichokuwa anasimulia sasa yeye, anavyoendesha gari, anavyozidi kwenda anasikiliza nyimbo zile, zikamfanya moyo wake uanze kuslow down na kuanza kutulia na kuanza kuona upendo wa Mungu kupitia nyimbo.
Slow down.
Kwa hiyo anapokuja kunipigia simu amegairi, anarudi. Ananiambia bwana, yani leo nimetokewa na jambo 1 2 3, lakini nashukuru umeniokoa kupitia nyimbo zako.
Yes. Yes, yeah. Kazi zako.
Aha. Lakini ushuhuda wa tatu huu ulinipa faida kidogo. Kuna mzee mmoja sitamtaja jina, alikuwa anaishi Masaki. Alikuwa hajaenda kanisani, na aliniambia mara ya mwisho kwenda kanisani ni kipindi cha, ni Mkatoliki, kipindi kile cha kipaimara, na alikuwa ni mwenyeji wa Iringa, ila amekuja Dar es Salaam kwa mfanya biashara mkubwa, anafanya biashara, ana export kopa, nafikiri anazichukua Zambia anapeleka nje.
Yeah. Shang.
Sasa na hivyo hivyo alikuwa anapita Ubungo, akasikia wimbo wa Tulikotoka ni Mbali. Sasa kuna maeneo nimezungumza, nasema karibuni nyumbani, hapa ndio kwetu, hata hizi nyumba mnazoziona wenyewe hawapo, nyumba zimebaki kimya na zimebaki kama magofu. Ule wimbo ulimgusa kwa sababu hilo wiki alikuwa ametoka kijijini kwao ambako hakutembelea miaka mingi, akakuta mti umeota katikati ya nyumba ambayo ndio wao walikulia.
Juu.
Kwa kuwa ni kitu ambacho kimemgusa. Alipokuja Dar es Salaam alinitafuta, akanipa ushuhuda wake kwa urefu na akaanza kwenda kanisani. Lakini sio tu hivyo, akatoa na sadaka yake, nakumbuka ilikuwa karibu milioni 5, na ushaka akasema na mimi bwana sadaka yangu hii hapa.
Bwana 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 bwana. Ha? Hii hapa.
Kwa hiyo nina shuhuda nyingi ambazo tunaweza tusimalize kipindi. Na hizi nyimbo ni dawa, zimewasaidia watu wengi na naamini zitaendelea kuwasaidia watu wengi.
Yes. Safi. Kwa sababu Majaribu ni Mtaji umekuwa wimbo ambao uliosaidia watu wengi sana. Mimi acha pia alinipe nafasi Bwana Ambwene aweze kuipiga hapa live kwa sekunde chache tu, angalau hata nusu beti au beti moja au hata kiitikio. Haiwezekana pia na wewe ambaye hujaenda kanisani miaka mingi sana, baada ya kusikia wimbo bwana ukainuka bwana, majaribu ni mtaji bwana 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 bwana.
Yeah. Okay. Kadiri tujaribiwavyo tunakuwa kiroho, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Usinung'unike ujaribiwapo, jua imani yako iko kwenye kipimo. Acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu simange, watu nene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu.
Hivi muziki wa Injili ni huduma au ni biashara?
Sijajua kama nikilijibu litaenda vizuri. Mziki wa Injili Injili kama injili sio biashara.
Muziki wa Injili.
Lakini ukishasema tu mziki wa injili umeongea vitu viwili ndani ya kitu kimoja.
Yes.
Ndani ya injili kuna mziki ambao ndio unaotufanya tunaenda studio, tunaandaa event kwa gharama, tunatakiwa kufanya vitu vingi sana ambavyo vinatugharimu.
Sawa. Yes, ndio.
Na hivyo vitu kwa kuwa ni gharama, maana yake ndani hapo sasa kuna biashara.
Yes.
Sasa bahati mbaya tuna tatizo la kutafsiri vitu vizuri in negative way. Yaani ukishasema biashara tunaongea kitu positive.
Sawa.
Kusema huyu ni mfanya biashara ni tofauti na kusema huyu ni mwizi, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo ndani ya muziki wa injili kuna biashara, lakini pia kuna huduma, lakini ni vitu ambavyo vinategemeana. Sasa hapa wale wa kiroho kikubwa zaidi wasio tafakari, naomba wanisikilize kwa makini. Ni biashara kwa sababu ina mvovu gharama, lakini tunauza CD.
Kwa hiyo tunakubali kwamba ni biashara.
Ni biashara, kuna biashara ndani. Kuna biashara ndani. Shida iko tunaifanyaje sasa iwe ni biashara ya kiinjili? Kwa sababu ni sawa na mtu ukimwambia kuuza Biblia ni biashara au ni huduma, atakujibuje?
Yeah. Sure.
Anauza
Anafanya biashara ya kuuza neno la Mungu.
kuna exchange of good ya goods na
Goods to goods, goods money.
money. Kwa hiyo hiyo ni business. Lakini je, neno la Mungu linauzwa? Haliuzwi, ni huduma.
Linatolewa huduma.
Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vinahitaji tafsiri, lakini kuna biashara, ndio maana tunauza CD, tunawaambia watu wa subscribe YouTube, kuna chochote tunachoambulia watu wakaview.
Wakaview pale.
Kwa kuna ndio vitu vinavyotusaidia kesho tuendelee kumuona Ambwene aende studio, nikiandaa event au tamasha. Bahati mbaya tunaita viingilio, lakini nafikiri tungebadilisha misamiati sasa ili tuifanye iwe na terminology za gospel. Tuseme sadaka yetu itaanzia sasa. Shida sadaka nayo haina kiwango. Otherwise kuna biashara na kuna huduma ndani yake.
And speaking of YouTube, kwamba kama utakuwa umechelewa kwenye kipindi hiki hapa changu pamoja na Ambwene, unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu ya Mcheza Kwao Show. Ukifika pale utaweza kupata nafasi ya kuona kipindi hiki changu mimi pamoja na Ambwene. Kama hujasubscribe, hebu subscribe pale, then utapata utamu wote pale na utapata vitu vingi sana na vizuri vilivyopita. Nataka nikutambushe kidogo. Kuna mziki wa Injili tumeuzungumzia ambao wewe unaufanya, lakini kuna miziki mingine ya kidunia hapa. Tunasikia taarabu, tunasikia hip hop, tunasikia R&B na vitu vingi sana.
Ndio.
Kuna nini ambacho huwa unakitamani kwenye muziki wa kidunia na labda sometime unakichukua unakuja kukifanyia kazi katika muziki wa Injili au unakuja kukitumia?
Bahati mbaya sijawahi kutamani chochote chochote, kwa sababu watanisamehe leo, inabidi niwaambie ukweli, na ndio kazi yangu, kwa sababu natamani waimba taarabu wote, waimba hip hop, waimba bongo flava wote waimbe gospel, kwa sababu ni mziki ambao tunapoufanya sisi tunaufanya mziki ambao ndio maisha tunayoishi.
Uje kutamani chochote kabisa kabisa kabisa. Okay. Du.
Wenzetu bahati mbaya anaweza akaimba kuhusu upendo, lakini unasikia kila siku skendo, leo kamwacha huyu, kesho kamwacha yule, kesho kaingia huko, lakini wanaimba, wanahamasisha watu wapendane. Maana yake wanachoimba na wanachoishi ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo kiufupi, Ambwene unakinzana na waimba mziki tofauti na gospel.
Kwa hiyo yani natamani wote waje waimbe gospel.
Sasa wewe utakuwa unapingana na ule mstari unaosema kwamba mkiwapenda wanaowapenda mnapata faida gani?
Okay, sasa huo mstari nafikiri tutakuwa tumeutumia vibaya. Kitendo cha mimi kuwaambia natamani wote waimba gospel, yani kwanza kuna upendo ndani yake, kwa sababu nafahamu anayeimba nyimbo za injili anaenda wapi, na nafahamu anayeimba miziki mingine pia anaenda wapi.
Yes. Okay.
Anayeimba nyimbo za injili anapeleka watu wapi, na anayeimba miziki mingine anapeleka watu wapi.
Yes, sure. Wapi?
Sasa nitakuwa mtu katili na nisiye na upendo wakati nafahamu huko kunakoenda, wanakoenda wenzetu kuna shimo ambalo wataangamia.
Yes.
Biblia inazungumza itakufaa nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako.
Yeah.
Unaweza ukapata vitu hapa lakini ukaishi miaka 50, 70, afu baada ya hapo unapoteza kila kitu.
Yes. Kila kitu.
Sasa kwa mimi ambaye nafahamu faida ya kule tunakoenda, moja ya upendo wangu kwa kunukuu andiko lako ni kuwashawishi sasa kwamba jamani, waimba taarabu, waimba bongo flava, waimba hip hop, njooni tuimbe gospel ili tupate vya duniani na tupate vya huko tunakoenda.
Yes.
Kwa hiyo huo ni upendo sana.
Yawezekana siku moja ukiwa umebaki huko na kwenda kuwashawishi, yawezekana tukakuona ukafanya cover ya muziki wa kidunia kama wanamuziki wa kidunia wanavyofanya cover za muziki ya gospel?
Ni kitu hakiwezekani. Kwa sababu nitafanya cover ya kuimba kitu gani?
Hakiwezekani kabisa.
Yaani tunakuja kwenye content sasa. Naimba nini?
Pakamate nteleze kama nyoka pangoni.
Haya sasa tuanze kuimba mambo ya nyoka pangoni. Naamini bado mziki wa Injili ni mziki bora kabisa na una faida kubwa zaidi kwa nafsi na roho na mwili wa mtu zaidi ya mziki mwingine wote.
Ambwene tunaona wanamuziki wengi sana wanaishaga kuwa wachungaji, manabii. Tunaweza tukawataja kwa mifano hapa sasa hivi.
Mitume.
Last time nilikuwaga na Christina Shusho, naye alikuwa mwimbaji, sasa hivi naye ni mtumishi.
Okay. Sawa sawa.
Bahati Bukuku the same, anafanya kitu hicho hicho.
Na Mwansasu.
Watu kama kina Masanja, yes, kina Mwansaswa wanafanya, Boni Mwaitege na yu anafanya sasa hivi.
Yeah. Mwansasu, Mboni Mwaitege. Mchungaji.
Aise, vipi wewe mzee wangu, vipi wewe?
Mchungaji. Kwanza ni kitu ambacho mimi naona fahari kuona tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hatua nyingine.
Kwa sababu tunasema unapokuwa, yani ukuaji unapokuwa ni wa umri peke yake na mwili, hiyo tunasema ni tatizo.
Yes. Yes.
Tunahitaji vitu vinapokuwa, umri unapokuwa na mwili unapokuwa, basi na vitu unavyovifanya pia navyo vio vinakuwa. Hayo ndio tunaita mafanikio. Kwa hiyo unapoanza kuona watu wanatoka kwenye uimbaji wanaenda hatua nyingine mbele, wanaenda kuwa maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi sijajua kwa upande wangu, kwa sababu sijapanga bado na sijajua Mungu atanipeleka wapi, lakini nafikiri bado nina muda wa kuimba zaidi kuliko kwenda kwenye eneo lingine. Lakini kama Mungu atanipa nafasi hiyo kama alivyowapa wenzangu, nitafurahi na mimi kukua na kwenda kwenye hiyo hatua siku moja.
Ambwene unasifika sana bwana kwamba semekana wewe ndo mtumishi ambaye ni miongoni mwa watumishi ambao mmeoa wanawake warembo sana. Tena hivi karibuni bwana. Mimi nikasikia bwana Ambwene, Ambwene kaoa mwanamke mzuri sana bwana.
Mpaka nimepata kikohozi.
Kwa kweli bwana. Hivyo kauli tunaipa tiki ya blue, si ndio?
Mtu yeyote anaposifia kitu chake atakisifia kwa upande wake. Ila nashukuru Mungu kama watu wanaona kwa namna hiyo, kwa sababu swala la uzuri ni swala la macho ya mtu.
Yes. Ya mtu.
Kile unachoweza ukakiona kizuri, mwingine akakiona cha kawaida.
Yeah, sure.
Unaweza ukakiona kitu cha kawaida, mwingine akakiona kibaya au kizuri. Kwa nashukuru Mungu kama kuna feedback hiyo.
Sasa hapo bwana uwaga wanasema hivi Ambwene kwamba mara nyingi sana sisi vijana wanawake ambao tunakuja kuwaoa ni tofauti na wale wanawake ambao tulipanga kwamba mimi nilipanga nitamuoa yule pale yule Sabrina, alafu unakuja kukuta wala humuoi Sabrina, na mwanamke ambaye unakuja kumuoa wala hukupanga kwamba utamuoa, na yule ambaye ulipanga unakuta wala hamfiki popote.
Umeoa mwingine.
Hivi kwa kuwa wewe tayari umeshaingia kwenye ndoa, hiyo kauli huwaga ina mantiki?
Inategemeana anayesema ameiongea kwenye engo gani. Kuna vitu vingi sana kwenye masuala ya kuoa. Kwanza kuna mipango ya mtu, lakini kuna mipango ya Mungu.
Okay.
Lakini pia kuna mipango mingine kuna matokeo mengine yanatokana kutokana na mazingira tu ya namna mtu ulivyoamua kuishi.
Yeah.
Kwa mtu anayemcha Mungu, mimi naamini chochote anachokipata naamini kimetoka kwa Mungu na kipo kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo awe mke awe mume, hata kuwa na jambo la kuwaza kwamba inawezekana nitakuwa nioe fulani lakini bahati mbaya nimeoa mwingine.
Yes.
Yeye ataamini kile alichokipata ndicho ambacho Mungu amempangia. Lakini pia ukifika hapo, maana yake utaheshimu kila ulichokipata na utakithamini na uta appreciate kwa Mungu pia kwamba hiki ni kitu cha kwangu na ndicho Mungu ameniamini na hicho.
Ulichokipata. Yes.
Shida inakuja mfumo wetu wa maisha, kwamba vijana tunakuwa yani leo uko huku, dakika mbili uko huku, dakika kesho kutwa uko huku.
Mfumo wa maisha bwana. Tuko mbio sana. Kesho kule. Ndio.
Sasa unapokuja kuoa, kwa sababu unaanza kujiuliza mtu anakuaje, anaanza kuanza kuona nilitakiwa nioe fulani, maana yake ameanza kuona kama nimekosea.
Kuna vitu kaviona.
Kama nimekosea, inawezekana fulani angekuwa bora zaidi. Na labda hapa niseme neno la kutia moyo. Mimi naamini kwenye masuala ya ndoa au mahusiano, kuna uwezo ukapata vyote unavyovitaka, lakini pia uwezo ukakosa vyote.
Kabisa. Vyote.
Ukiona wazazi wetu na watu wote wa zamani wamefanikiwa kwenye ndoa na mpaka walioko kwenye ndoa sasa hivi, mimi naamini waliamua kuheshimu kile kizuri anachokipata na kuamua kuachana na kile ambacho nakiona Kimeenda kombo kwake.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna mtu anaoa kwa sababu ya uzuri. Enjoy uzuri ulioufuata. Ukikutana na tabia nyingine, mtu hajui kupika, vumilia. We enjoy uzuri wako.
Familia nataka uzuri bwana. Yeah, sure.
Ukioa kwa ajili ya kupikiwa, enjoy kupikiwa. Ukikuta kingine unakikosa, kwa sababu huwezi ukapata vyote, lakini pia huwezi ukakosa vyote.
Hakiko fresh. Yeah.
Shida inakuja tunatafuta tupate vitu vyote kwa wakati mmoja, ndio tunaanza sasa kulinganisha, sababu unakuta unasahau hata vizuri alivyonavyo mkeo au mmeo.
Vyote.
Unaanza kutamani kizuri kimoja unachokiona kwa huyo uliyemwacha huko nje au uliyemwona huko nje, kumbe na yeye ana mabaya yake na kuna mtu anayajutia huko. Kwa mwisho wa siku tabaki tunatamaniana tu, huyu anatamani ningekuwa na hivi, lakini mwisho wa siku maisha yanakuwa nenda enjoy kile kizuri kilichokupeleka, kifurahie tena, mshukuru na Mungu, kitolee na sadaka, naamini maisha yataenda.
Unajua katika mahusiano Ambwene kuna kuaga na unaweza ukapita ukawa una boyfriend ambaye umepita naye, ushakuwa na wapenzi, ushakuwa kwenye mahusiano kadhaa, ushapita huko. Lakini baada ya mahusiano kupita waga kuna kuaga na yule girlfriend wako au boyfriend wako waga anakuachia kuna kahistoria fulani katika maisha cha kimahusiano waga kale kanabakigi tu yani akatokagi, na mara nyingi sana nimegundua waga kanatokea kwa watu wengi. Nadhani kuna historia gani kwako ambayo kimahusiano imebaki katika pita pita za huko nyuma?
Uzuri mimi nimeokoka nikiwa mdogo na mpaka naingia kwenye mahusiano nikiwa mtumishi kabisa. Kwa hiyo sijawa na tu historia tu kuanza kubaki baki
Ah, Ambwene bwana. Bwana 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 bwana.
kubaki baki.
Tusichume dhambi ndogo ndogo bwana Ambwene bwana. Tuchume dhambi zilonona bwana.
Ndio nakwambia sasa. Aha, lakini pia kwa kumsaidia ambaye anahisi anabaki baki na tu vitu. Unajua kuna safari ukiamua kuifunga na kwenda nayo, basi ni vizuri ukafuta uto tu makombo makombo tunatobaki moyoni, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaja kumtesa mwenzako kwa sababu tu ya experience mbovu au nzuri uliyoiacha huko nyuma.
Tu vitu vitu yani kule. Yes. Yes.
Ni kama ile ile niongea mwanzoni. Kwa hiyo Biblia ina mwenyewe inasema mfurahie mke wa ujana wako. Enjoy maisha, endelea maisha, achana na mambo ya sijui tu historia tu boyfriend au girlfriend tulitobaki nyuma, kwa sababu je, ukija kukutana naye kesho si mtakumbushia, na ndio itakuwa mbaya zaidi.
Kabisa. Tunapasha uporo.
Utaharibu ulichonacho na utavuruga na maisha yako yote kwa ujumla.
Asiyeokoka nini ambacho anakimiss katika dunia hii tunayoishi mimi na wewe, na aliyeokoka nini ambacho anakifaidi katika dunia hii tunayoishi mimi na wewe?
Isaya anachokimisi cha kikubwa kuliko vyote ni amani, na aliyeokoka anachokifaidi kuliko vyote ni amani. Unajua, unaweza ukawa na kila kitu,
Yes.
lakini ndani ya moyo wako ukawa na wasiwasi na kila kitu ulicho nacho. Sasa anayeweza kukupa ile amani ya ndani ni Yesu Kristo, ambaye ukimpokea tunakuita umeokoka.
Absolutely.
Na hiyo amani ukiipata, unaweza usiwe na vitu vingi, lakini ikakufanya uridhike na vile vichache ulivyonavyo na ukawa na maisha ya amani. Ndio maana unashangaa kuna mtu mwenye amani anaweza akanenepa hata asipokuwa anakula vile vitu vya kunenepesha.
Yaani ili mradi una amani tu ya moyo yani.
Alafu asiye na amani anaweza akawa na vitu vyote ambavyo kisayansi ya kila vinanenepesha, alafu yeye asiwe ananenepa.
Amenenepa la
Kwa hiyo na naamini amani ndio kila kitu, kwa sababu ukianza kuwa na maisha na wasiwasi wa afya yako, wasiwasi wa kesho yako, wasiwasi, yani unakuta wakati Biblia inazungumza inasema waovu hukimbia hata wasipokimbizwa na mtu.
kila kitu, yes, sure.
Yani anajaribu kuongea kwamba ile hofu sasa mtu anajikuta anakimbia hata anakimbia kishindo cha miguu yake yeye mwenyewe, kwa sababu kila akihesabu maisha yake, na bahati nzuri moyo huwezi ukaudanganya.
Yeye mwenyewe anakikimbia.
Yani moyo ni kitu ambacho ndani yako kitakwambia ukweli kuliko mtu mwingine yeyote.
Yeyote.
Kwa hiyo itakwambia tu hapa hili jambo haliko sawa, hili jambo haliko sawa, hili jambo sio sawa. Hili, na unapozidi kuambiwa vile ndio unazidi kukosa amani, kwa sababu unakuta na wewe unapingana, hutaki kunani. Lakini mtu aliyemwamini Yesu na ameamua kuishi maisha ya wokovu anakuwa na amani ya moyo. Kwa hiyo ana uhakika wa kesho, anatumaini kwamba hata nisipokuwa nacho kesho inawezekana nitakipata, hata nisipokipata duniani, huko nakoenda nitakipata. Kwa hiyo amani ndio kila kitu.
Hivi kwa mfano ukiwa na rafiki mnafiki, alafu unagundua kwamba huyu jamaa ni mnafiki yani, ananisengenya sana yani, utaratibu wa kudili naye ukoje?
Kuna mawili, labda umsamehe afu umsaidie, au jiepushe naye tu kabisa, kaa naye mbali. Kama unagundua unafiki wake unaweza ukakufanya maisha yako yaharibike kabisa.
Hakuna kumhukumu. Mkamalizana ni ile. Wenyewe watoto wa mtaani wanakuambia ugomvi wa kiuni unamalizwa na kesi za kiuni inamalizwa kiuni.
Sasa na madhara yake pia ni ya kihuni, yani matokeo yake pia yanakuwa ya kihuni. Sasa ili hukumu nzuri ni ama samehe alafu msaidie, kwa sababu siamini kama kuna mnafiki ambaye anapenda, yani hata kwa mfano unajua kabisa mnafiki, jaribu siku moja muite we mnafiki, uone varangati lake. Maana yake hata yeye hapendi kuwa mnafiki, ndio maana hapendi kuitwa mnafiki, si ndio? Kwa hiyo kama unaweza ukagundua na ukamsaidia na ukamwombea na ukamshauri akaacha unafiki wake, yani utakuwa shujaa na atakushukuru. Lakini ukiona umeshindwa kabisa kumsaidia, basi kaa mbali, ili ule unafiki wake usije ukakudhuru na wewe sasa ukamalizana naye kihuni, alafu ukapata matokeo ya kihuni, alafu mwisho wa siku maisha yakawa ya kihuni.
Kaa naye chini. Katika maisha Ambwene waga kuna maamuzi mengi sana tunafanya. Waga yanakuwaga mabaya ambayo mwisho wa siku tunayatumia kujifunza. Mwingine anaweza akayatumia akaishia kujutia na asijifunze chochote. Kwa hiyo naamini katika pasti zako nyingi kuna uamuzi gani mbaya zaidi uliowahi kufanya?
Kuchelewa kuokoka.
Kuchelewa kuokoka.
Yeah.
Uliokoka na miaka 12 kama sikosei.
Yeah. Sasa hiyo miaka 12 kurudi chini hapo, nahisi ilikuwa ni maamuzi mabaya sana kuchelewa.
Sasa kilikukwamisha nini kwani?
Sasa bahati nzuri wokovu ni neema, kwa hiyo halikuwa swala pia la mimi kuamua, linakuja kwa wakati, kwa sababu hatujiokoi, tunaokolewa.
Ni swala ambalo linakuja kwa wakati wake tu yani.
Kwa hiyo tena kwa neema.
Tunaokolewa.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama naamua, kwa sababu mwisho wa siku pia swala la kukubali ni la kwako.
Ya kwako mwenyewe.
Kwa hiyo kule kusita sita inawezekana ndio uamuzi mbaya zaidi ambao nimewahi kuufanya.
Okay. Na upi uamuzi bora zaidi uliowahi kufanya mpaka leo ingekuuliza?
Na huo huo sasa kinyume chake.
Yes.
Uamuzi wa kukubali kuokoka. Leo hivi unapomuona Ambwene, hebu jaribu kuimagine. Huwa nawaambiaga hata marafiki zangu, nimeokoka na miaka 12, nilikuwa darasa la 5.
Yes.
Baada ya hapo nimemaliza shule ya msingi, mzazi hana uwezo hata wa kuniendeleza. Inawezekana ningechagua channel nyingine nje ya wokovu na kumtumikia Mungu, nisingekuwa Ambwene huyu leo. Inawezekana ningeenda kwenye mpira ningevunjika miguu, ningebaki tu mlemavu fulani huko ambaye anaendeleza maisha yake, hakuna ambaye angemjua.
Yes, sure.
Lakini jumla ya Ambwene alivyo leo, amepata zile faida ambazo zinatajwa na maandiko kwamba atapata mara 100 hapa duniani na baadaye uzima wa milele.
Wa milele.
Amepatikana Ambwene ambaye ameshaenda shule tayari, Ambwene ambaye amesaidia maisha yake na ya wengine, na ambaye anaendelea kusaidia maisha ya watu wengi anaowafahamu na sio wafahamu. Kwa hiyo uamuzi ule umeleta faida sio kwangu tu na kwa watu wengi zaidi.
Mi bwana, katika imani yangu ya Kikristo na katika dhehebu langu waga kuna wimbo mmoja tunaimba kwamba toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Toa ulicho nacho. Mpaka moyoni, sio mpaka mfukoni.
Yes, mpaka moyoni mwako, sio mfukoni tu. Yaani mpaka moyoni anaona kwamba huyu jamaa ana nia ya kutoa au jamaa hana nia ya kutoa.
Amen. Yeah, au hana. Na
Ina maana chochote ulichokuwa nacho kinaweza kikatoka.
kabisa.
Sasa hivi kuna utaratibu ambao tumekuwa tukiuona na umekuwa watu wengi sana wakiuzungumzia. Mtu anapokwenda katika baadhi ya sehemu za kuabudu, wanaambia okay, sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Lakini sadaka yetu tunaitoa katika utaratibu huu, mwenye 100,000 aje atoe sadaka. Tumemaliza, tunakuja mwenye 50,000 labda aje atoe sadaka.
Mwenye 10,000.
Mwenye 10,000 aje atoe sadaka. Mwenye 20,000. Dada tumekuja tunagotea mwenye 5,000 pale. Zungumzia utaratibu wa kutoa sadaka makanisani.
Ukiona Mkristo ameanza kuhoji sadaka, kujua kuna mahali kuna shida, na shida yenyewe itakuwa ni uchoyo na ubinafsi
Shida kwa mtoaji.
kwa mtoaji kwanza. Lakini pia ukiona kanisa limeanza kuweka utaratibu wa kutoa sadaka ambao unaonekana una kashuruti fulani, pia jua kuna tatizo mahali, ama kwa walioweka utaratibu ama kwa wanaowekewa utaratibu.
Okay. Utaratibu.
Lakini ukija kwenye maandiko tunasema sheria huwa haiweki kwa watu wema, inawekwa kwa wavunja sheria ili kuwadhibiti, si ndio? Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri utakuwa umenielewa, kuna mahali kuna shida. Kwa hiyo cha msingi ni kwa wale watoa sadaka kwamba tufike mahali tutoe kwa ule moyo wa kupenda na wa furaha, moyo wa ukunjufu, ili tujaribu kuepusha pia majaribu ya wale wengi wanaojaribiwa kuona kwa nini tunawekewa viwango fulani fulani.
Okay.
Kwa Sababu kuna watu usipomwekea viwango inawezekana hatoi kabisa, na bado kanisa lina vitu vingi ambavyo linahitaji viende. Kwa hiyo tukisolve hili tatizo la hapa katikati la uchoyo na ubinafsi, nafikiri yote haya hayatakuwepo.
Vipi kwa yule mwenye kidogo ambacho hakifiki kile kima kinachohitajika kwenda kutoa?
Ndio maana nikakwambia sasa hapa kuna shida ya pia ya mpangaji viwango, kwamba kwa hiyo ufike mahali uanze kupanga viwango, maana yake hapa kuna nini?
Kuna tatizo sehemu,
Kuna tatizo. Lakini kama watu wangeachwa watoe kwa utaratibu wa Biblia, toa kwa moyo wa kupenda, tena sadaka ni kitu cha siri, mtu atoe. Sasa unajua utaratibu unapozidi kuwekwa, tunaanza kutoa sadaka kwa kama show off, kwamba naweza wakati mwingine nikaamua kutoa 100,000 ili nikashangiliwe tu na mimi leo nimetoa, nimeonekana mtu muhimu, Lakini kumbe sijaitoa kutoka moyoni, sipati thawabu yoyote kwa Mungu, kuliko mtu ambaye anaweza akawa ametoa kidogo lakini kwa moyo.
watu wanione. Kuna mistari mingi sana kwenye Biblia, waga mimi naamini unaisoma na mingine unaofanya kazi. Hivi nikwambie, tutajie mstari wako kwenye Biblia ambao mara nyingi sana huwa unapenda kuusoma na kuutumia katika maisha yako ya kawaida.
Namjua mtetezi wangu yu hai, atasimama juu ya nchi na kunitetea. Hata mwili wangu na ngozi yangu ikiharibika, nitamuona Bwana na nitamtazama jinsi alivyo. Nafikiri iko kwenye Ayubu. Ni mstari ambao tangu mwaka jana tuseme umeanza. Ni mstari unaotembea na nafikiri labda ni kwa sababu ya mambo haya ya magonjwa, tunasikia pressure hizi na hofu hofu. Kwa hiyo ni mstari wa kunipa matumaini ambao kwa mwaka jana mpaka mwaka huu umekuwa ni mstari unaotembea moyoni.
Yeah.
Mwaka juzi ulikuwa inawezekana mstari mwingine. Kwa hiyo situation inaamua ndani yangu nini Mungu anachonipa cha kusimama nacho kama mstari wa Biblia.
Safi sana Ambwene, mimi nimeipenda hiyo.
Naam.
Tukiweka pembeni kazi ambayo unafanya Ambwene, tukiweka pembeni imani ambayo uko nayo, tunafahamu bwana wewe ni degree holder, una bachelor ndugu yangu.
Naam.
Lakini Ambwene ni miongoni mwa baadhi ya vijana wa Kitanzania wenye zile bachelor, wenye zile masters ambao mpaka time hapa tunazungumzia wameziweka kabatini, yani hawafanyi kazi katika zile field walioenda darasani kuzisomea, na wako sasa hivi wanatumika katika field zingine ambazo hawakusoma. Zungumzia mfumo mzima wa elimu ambao tuko nao.
Kwa kidogo nilichokipata kwa mfumo wetu, kwa kweli tunahitaji neema ya Mungu kutusaidia. Ni mfumo ambao sijajua ni mlaumu nani, ni mlaumu aliyeweka mfumo au ni laumu tunaopita kwenye huo mfumo, tunashindwaje kujiongeza. Lakini ninachokiona ni kwamba tunahitaji sasa tuamue sisi wenyewe tunaoingia kwenye mifumo ya elimu kuwa watu wa kufikiri zaidi kuliko kuwa wakumbuka. Na juzi nilikuwa namsikiliza mtu mmoja, sijajua ilikuwa ni interview ya nchi gani, anasema tumeletewa education system ambayo inatengeneza watu wenye uwezo wa kukumbuka, sio watu wenye uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo mtu anayekumbuka maana yake unakuwa kifaa cha kutumika. Wewe ukibeba kumbukumbu, maana yake mimi kesho nitakuja nitumie zile kumbukumbu ulizojifunza. Meza ikikaa hapa umejifunzaje namna ya kuigeuza, alafu nitakulipa mshahara. Lakini ungekuwa na elimu ya kufikiria, ungekuwa unawaza kwa nini nisiwe na meza zaidi ya hii, ungetengeneza ya kwako. Naweza tukatoa mfano. Nilikuwa namsikiliza huyo mtu, bahati mbaya nashindwa hapa kumrefer kwa sababu sikunoti jina lake, na lakini kwa interview fulani ya nje.
Yeah.
Kwa hiyo mfumo wetu wa elimu unatutengeneza kwenda kutumikia zaidi watu
Kuliko kujitumikia wenyewe.
kuliko kutumika, yani kutumia, kuliko kutumia kile tulichonacho kwa ajili ya kuwafaidisha watu. Kwa hiyo ni njia ndefu kidogo ambayo sijajua tutatokaje. Kwa sisi tuliobahatika kupata neema ya kutumia vipaji vyetu, kidogo huwa inatushangaza kwamba kwa nini tusijiongeze zaidi ya elimu ambazo tumezipata darasani. Na naamini tukiamka hivyo tunaweza tukafika mbali zaidi.
Hapo kwenye kujiongeza, wewe tayari ulishajua destination yako iko wapi, au ulishajua uelekeo wako uko wapi. Wewe kutaka kwenda kupata elimu ambayo ya kule ulipo na ukaenda kusoma vitu vingine, masuala ya biashara.
Okay, mimi nilienda kusoma biashara kwa malengo, wala sikukurupuka. Huo nao ni mjadala mrefu. 2009 wakati najiandaa kutoa albamu ya pili, kuna kitu niligundua.
Kipindi hicho tulikuwa tunasambaziwa kazi zetu na Wahindi, na nikaja kugundua hesabu moja ndogo tu kwamba katika ule mwaka tunapojiandaa kutoa albamu, waimbaji wa gospel tu niliohesabu walikuwa wanazidi 50, wale wakubwa nao wajua, ambao tulitoa albamu kwa pamoja. Lakini ukichukua na Bongo Flava, kwa hiyo tuashumu Bongo Flava nao wakawa 50, kipindi hicho nasambaza filamu zikawa 50, taarabu wakawa 50 na sanaa nyingine, na wote tunasambaziwa na mtu mmoja.
Mmoja.
Lakini wale jamaa walikuwa wanafanya malipo in advance, yani kabla hata wajauza wanamlipa mtu, awe underground awe ni star, analipwa. Hiyo nataka nikufikirishe hiyo hesabu ilivyokuwa. Sasa wakiwa wanawalipa hivyo, kuna kazi nyingi ambazo zilikuwa haziuziki kabisa sokoni. Yaani wanaziingiza sokoni alafu mwisho wa mwaka wanazichukua wanaenda kuzichoma kwa sababu hazijalipa. Nikaanza kuwaza hawa jamaa wana survive vipi? Kuna kundi kubwa, wale wasiouza ni wengi kuliko wanaouza.
Wanauza.
Nikagundua okay, kwa hiyo kumbe mimi nabeba mzigo wa wenzangu ambao kazi zao hazifanyaje?
Haziuziki.
Haziuzi. Kwa nikaanza kuona kile ninachokipata kumbe sikustahili, ni kidogo kuliko ambavyo nilipaswa nipate. Sasa nafanyaje? Nikaanza kujiongeza. Nikajaribu huo mwaka kusambaza kazi yangu mwenyewe. Nikaona ni bora niuze CD 10,000 zitanifanya nitengeneze milioni 10. Lakini CD 10,000 nikiuza kwa wale kwa Wahindi zitanifanya nitengeneze shilingi milioni 1. Kwa maana yake mimi nilikuwa napata 10% ya kile ninachostahili.
Ya unachokifanya. Yes.
Kwa hiyo hapo akili kaanza kuchemka kwamba sasa nafanyaje nitoke hapa. Kwa hiyo katika purukushani zile za albamu nikaenda, mara nimegonga mwamba, nimerudi kwa Wahindi tena nikagonga mwamba, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikaona kabisa kuna uhitaji wa vitu fulani kuviongeza kwenye mfumo wangu wa kuendelea. Ndio part muhimu sasa ambayo waimbaji wengi na wasanii wanafeli. Kuna aina fulani ya management inayohitajika kwenye kumanage vipawa vyetu, hasa unapoendelea kukua.
Kukua.
Usipojua namna ya kumanage, kuna watu wataibuka watakumanejia hicho kipaji chako na wanaweza wakaki misuse.
Wakakupiga.
Na ndio lawama zinaanza, nimeliwa, nimefanyaje, na watu wakatoka. Kwa mimi niliona hilo hitaji, nikaona na elimu yangu ya darasa la 7 hivi nikijiwekea miaka 10 naweza nikasogea vyovyote nipate hata degree. Basi nikaanza form 1, form 2 Kinondoni Muslim hapo. Lakini ninachokitafuta nataka elimu ya biashara.
Yaani hapo Ambwene na maana ulikuwa na ile darasa la saba uliotoka nayo tukuu.
La 7 nimetoka nayo kijijini huko.
Ukaja town ukaanza form 1
Yeah. Form 1, form 2 mwaka mmoja zile tunaita QT.
QT.
Kaenda form 3, form 4 mwaka mmoja. Nikapata vimaksi vyangu pale, nikasema hakuna kuchelewa form 5, form 6, nikaenda kufanya certificate, diploma, degree.
Da.
Kwa nilikuwa ni kitu ambacho nilitamani niwe na elimu ya biashara na namna ya manage masuala ya fedha ili iwe rahisi kwangu kumanage pati nyingine, nikiunganisha na kipaji changu nifikie ndoto yangu, lakini nisaidie sasa na waimbaji wengine ambao kesho na kesho kutwa watafikia hapo.
Wapo. Hapo kuna kitu nakiona Ambwene.
Naam.
Kuna vijana wengi ambao sasa hivi wako chini, wana focus kuja juu. Na mimi focus yao kubwa ipo kwamba nitoke niwe msanii mkubwa. Hicho ndo kipo kikubwa kipo kwenye akili yake.
Naam.
Wewe nadhani kwa sasa hivi kumwambia kwamba mwambie usiwaze tu kutoka.
Moja ya kesi ninayokutana nayo, labda nikupe ushuhuda kidogo. Mwaka fulani nikutana na kijana mmoja, wazazi wake wana uwezo, wamempeleka shule nzuri, wamempeleka Feza Boys hapa, lakini amegoma kabisa, hataki kusoma, anasema yeye ana kipaji.
Nataka kuimba.
Mzazi naye akaja juu. Bahati nzuri niko kwenye hilo eneo, wakagundua kipindi hicho mimi najiendeleza, wakamleta yule mtoto. Nikamwambia mzazi, huyu dogo si anataka kuimba, wewe uwe manager, mpeleke studio, kamsimamie studio, kesha naye aimbe, akimaliza tena ilikuwa Bongo Flava, hata haikuwa gospel. Kwa hiyo kakapeleka Bongo Flava, kakaenda kule, ule usumbufu tu wa studio. Ila wakati namwambia aende, nimwambia wakubaliane, kwa sababu nilikaa nao kikao, nikasema wakubaliane, dogo utasoma, lakini mzazi awe meneja wako.
Yes.
Ukihitaji hela ya studio akupe, ukihitaji sijui kwenda kwenye show wapi, ako support.
Kushoot video akupe.
Kwa hiyo mzazi akawa anakesha naye studio, akisikia sijui kuna mwanamuziki gani anaenda, anamuingiza kwenye gari anampeleka. Lakini dogo kwa makubaliano yakaamua kusoma. Alienda mwaka mmoja tu, akaona muziki ni mgumu, akarudi shule. Sasa hiyo ni story iliyopita. Nini ninachotaka kuzungumza?
Kama kuna mtu ana ndoto ya kuwa mwimbaji mkubwa kesho, anataka kufika mbali, ajue kwamba kukua kwa jina lenyewe ni gharama.
Yes, sure.
Aha, lakini itamuongezea, huwa napenda kusema jina linakuongezea idadi ya watu wa kila aina, waliosoma na wasiosoma.
Yes. Na wasiosoma.
Na kwa sababu utakuwa unanyanyuka juu, utakuwa unapata watu ambao wamesoma. Sasa unaweza ukakaa nao daraja moja ukaanza kujidanganya mkafikiri mnafanana.
Yes. Kumbe mko tofauti yani.
Kumbe wewe hapa kilichokuweka ni kama unaelea juu ya upepo, mwenzako yuko juu ya mwamba.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wewe una hatari zaidi ya kushuka chini kuliko huyu ambaye ana kitu hapa ambacho kimemshikiza.
Yeah, mwenzako ataenda.
Kipawa tu kimekunyanyua hapa juu, lakini huna cha kukushikiza.
Yes, sure.
Kwa hiyo nataka niwasihi kwamba kama umeamua kuwa mwimbaji au kufanya shughuli yote ya kipaji na una chance ya kusoma, soma. Una chance ya kufanya biashara na vitu vingine, fanya.
Fanya
Moja ya faida ya kuwa kijana ni uwezo wa nguvu ya kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
Huwa napenda kusema siku ina masaa 24.
Sure, sure.
Ukiamua kulala masaa 8 unabakiwa na masaa mangapi?
16.
Ukitoa 24, 16. Hayo 16 amua tu kwamba masaa 6 nitasoma, alafu masaa 10 nitatumia kwenye kazi yako ya mziki. Ukiwa na uwezo wa kumanage time yako kwa namna hiyo, utatoboa kwenye kila unachotaka kukifanya.
Hilo dini ya Ambwene mimi nakupa 5.
Asante sana.
Before hatujamaliza, una elimu, una imani. Hivi kwa mfano wale jamaa zetu ambao wanatupostia sana, utaona mtu kaposti manyumba yake, kaposti mihela yake, kaposti migari yake, ni njia sahihi ya kumuinspire yule aliye chini yako?
Mimi sidhani kama wanaposti ili kuinspire watu. Inawezekana wana malengo yao na ambayo wanataka kufanikisha kwenye kuposti. Sababu wengine tunawafahamu hata wanavyoposti vingine sio vya kwao. Kwa hiyo sidhani kama ni swala la inspiration, ila ni swala lingine ambalo limejificha. Inawezekana wakiulizwa wao watajua. Lakini mimi naamini kitu kizuri cha kuposti ni matokeo ya lengo lililokupeleka kufanya ile kazi yanapopatikana.
Okay.
Kwa mfano, mimi naimba nyimbo za kuinspire watu. Nitakuwa mwenye akili zaidi nikiposti maelfu ya watu ambao wamekuwa inspired na Ambwene kuliko kuposti manyumba ambayo niliyapata baada ya wale waliokuwa inspired kunipa sadaka na mimi nikaenda kujenga nyumba.
Na wewe of course.
Sijui kama umenielewa hapa.
Okay. Yes.
Kwa hiyo naona kama tunaposti vitu ambavyo ni unnecessary kwetu
Na haviwahusu ambao tunawapostia.
na havitusaidii chochote zaidi ya kutuongezea gharama za maisha. Wakati mwingine utakuja kukumbana na jambo mjini hapa, watu wanafikiri
Okay. Uko mtamu.
kumbe una yaani umepigika kweli kweli.
Kumbe ukotei kabisa.
Kwa hiyo nafikiri tuwekeze zaidi kwenye kuposti mafanikio ya kile tunachokifanya, kuona kimewafikia watu na kime nani, alafu vile vinavyokuja kama return kutoka kwa hao hao watu, basi tuwe humble, vibaki vya kwetu, kwa sababu kwanza ni vitu binafsi.
Sure.
Haimsaidii mtu mimi kumuonyesha nyumba kubwa ninayoishi na nzuri, wakati alinunua CD yangu na akajinyima kula, nakuwa kama namtukana hivi.
Ambwene kakupa neno moja limekuwa kubwa sana, naamini kwamba kila mwenye kuhitaji kuelewa atakuwa ameelewa kile ambacho brother amezungumza. Time yetu imekata, story ya leo tukomea hapo, lakini next time tena nani utataka kumuona, mtindo wetu ni ule ule, tuachie tu ujumbe wako afu tutakuja tutaupitia. Ambwene, kabla mimi sijasema bye bye, inawezekana kuna chochote unataka uambie?
Kwanza na habari njema kwamba mwaka huu 2021 ninaachia albamu nyingine ya 4 ambayo itaitwa Moyo wa Ibada, na nimeanza. Ukienda YouTube kwenye channel yangu Ambwene Obadia Mwasongwe utapata kuna wimbo ambao nimeshaachia, una wiki kama moja hivi, lakini ni mwanzo wa kuachia albamu nzima ambayo kwenye mwezi wa 7 tutailaunch. Kwa hiyo nafikiri nitarudi tena na tutazungumza zaidi.
Karibu bwana nyumbani hapa.
Kwa hiyo mtu akitaka kutembelea kwenye mitandao, sasa anaweza kapita Instagram yangu Ambwene Mwasongwe, atanipata huko na Mungu atambariki, na taarifa nyingine zote atazipata huko.
Hivi Ambwene, nani mwimba gospel wako bora wa muda wote?
Huwa napendaga wakongwe.
Wakongwe? Yes, kwa hiyo
Sasa kwa wanawake ngoja wawakilishe Rose Muhando.
Rose Muhando,
Kwa wanaume ngoja tuwakilishe kaka yetu Mwansasu. Sio kwamba wao ni bora kuliko wengine, ila wote tunawapenda kila mmoja na nani, lakini kwa ukongwe wao wote tumefuata nyayo zao na tunajifunza.
Mwansasu.
Kwa naamini wana kitu kizuri ambacho Kina faida kwetu.
Heshima yako imefika kwa Rose, heshima yako imefika kwa Mwansasu. Thanks for your time, brother.
Asante sana. Asante sana.
Sisi leo tumemaliza. Asante Freddy Siki, asante Rebecca Ligazio. Naitwa Edo Fabian.